Yes bana, karibu sana mwana michezo bana, tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Boniface Malendeja. Bana, juzi tu jana bila shaka tutazama mchezo kati ya Kongo na Taifa Stars, mchezo ambao ulichezwa kule nchini Kongo, na tulishuhudia mchezo ambao ulikuwa una quality, nikizungumzia katika upande wa digital, na hayo matangazo yakuwa ya Azam TV kabisa kabisa kabisa. So leo Azam TV sasa wameweza kutoa rasmi taarifa yao kwamba hawataweza kurusha mechi za AFCON 2025. Kwa hiyo juzi ukawa unajiuliza kwa nini inaonyesha quality ya hivi, uwanja mara unaonekana kama umeeditiwa mara nini, haina quality, na wakati Azam TV siku zote wao wanaonyesha quality. Kwa hiyo mechi za AFCON 2025 Azam TV wameandika kupitia mitandao ya kijamii, wameandika hivi: tunaomba radhi kuwa hatutaweza kurusha mbashara matangazo ya mechi za kufuzu AFCON zitakazochezwa tarehe 12 na 13 Oktoba 2024 baada ya kampuni ya mkataba huo na CAF kushindwa kufikisha matangazo hayo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, hivyo kuwaathiri wanunuzi wote wa maudhui ya soka ukanda huu. Hata hivyo, mechi ya marudiano kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakayochezwa Dar es Salaam tarehe 15 Oktoba 2024 itaonyeshwa moja kwa moja kupitia visimbuzi vya Azam TV kama kawaida. Azam TV, burudani kwa wote. Kwa hiyo Azam TV wamesema kwamba wanaomba radhi, hawataweza kurusha mbashara matangazo ya mechi za kufuzu AFCON zitakazochezwa kuanzia tarehe 12 na 13 Oktoba 2024 baada ya kampuni ya mkataba huo na CAF kushindwa kufikisha matangazo hayo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, hivyo kuathiri wanunuzi wote wa maudhui ya soka ukanda huu. Hata hivyo, mechi ya marudiano kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakayochezwa Dar es Salaam tarehe 15 Oktoba 2024 itaonyeshwa moja kwa moja kupitia visimbuzi vya Azam TV kama kawaida. Kwa hiyo hizo mechi nyingine hazitoweza kuonyeshwa, lakini mechi ya marudiano kati ya Tanzania na Kongo itaonyeshwa live kabisa moja kwa moja kupitia visimbuzi vya Azam TV kama kawaida. Wakamalizia Azam TV, burudani kwa wote. Sasa ndio maana watu tukawa tunajiuliza maswali, mbona siku ile Azam kwa nini kamera zimekuwa hivi? Kumbe matangazo walichukulia kuchukua ile walichukua kupitia ile channel, ndio maana ukawa unaona kitu kama kile kimetokea. Kwa hiyo Azam TV wameomba radhi kwa ambacho kimeweza kutokea. Hata hivyo wamesema wataonyesha mechi ya marudiano kati ya Tanzania na Kongo Oktoba 15, lakini mechi ya tarehe 12 na 13 hawataweza kuonyesha. Za AFCON 2025 hizo game hazitoweza kuonyeshwa. Ni hayo tu kuhusiana na Azam TV ambao wao wanakuambia dose kwa dose, burudani kwa wote.